Nimepokea ushuhuda umeniumiza sana sana. Mimi mwanzoni nikiambiwa na mtu mapenzi yanaua, mapenzi yanaumiza, nacheka mtu. Unalia kwa sababu ya mapenzi? Unakata tamaa kwa sababu ya mapenzi? Kwa namna fulani nime experience, nimeamini kweli mapenzi yanaweza yakafanya ukakata tamaa na ukafa. Mtumishi wa Mungu huyu hapa ameokoka na mpenda Mungu. Kuna level ya kiungu anaitamani aifike. Namsogelea mke wake, anamwambia mke wangu, natamani tumtumikie Mungu kwa viwango vikubwa. Tusi tuna washirika tu wa kawaida, washirika 10, 20, 50, 100, tukaridhika. Hebu tutengeneze utaratibu wa kumdhihirisha Mungu kwa nguvu zetu zote. Mke wake anamwambia niko pamoja na wewe baba. Mtumishi anaenda kwenye maombi, anaomba, anaomba, ghafla Mungu anamtokea, anamwambia okay, unafanya vitu na vinatokea, watu wanapona, watu wanashuhudia, lakini kuna kiwango nakutaka ufike, nikutumie kwenye viwango vingine. So tenga muda ukae na mimi. Mtumishi anamwendea mke wake, anamwambia mke wangu, mimi Mungu ameniita kwenye eneo lake la siri, nikakutana naye. So nakuachia huduma, nitakuwa nakuja mara moja moja, lakini muda mwingi nitakuwa kwenye maombi. Na msaidizi wangu nitakuwa namtuma aje kuangalia mnaendeleaje na kusaidia mambo madogo madogo. Sawa sawa. Haya. Nabii anamwaga mke wake akiwa na washirika zaidi ya 110 na kitu. Nadhani anasema 119 au 100 na wale ambao ni wa hapo ambao wamejisajili 110 na kitu. Hawajafika 120 bado. Anawacha pale wakiwa kwenye utaratibu mzuri na wanaenda vizuri, hamna shida yoyote. Nabii ambaye alikuwa Mungu anamtumia kufanya kazi za Mungu, anaitwa na Mungu kwenye eneo la siri, akakaa na Mungu kwenye maombi. Maana yake anakaa tu kwenye maombi huko, anakuja tu kidogo na minister kidogo, anaondoka. Anamassign msaidizi wake amsaidie majukumu ya hapa na pale, pamoja na kwenda nyumbani kwake kule kuangalia watoto na pamoja na mama, na kama kuna changamoto za hapa na pale aweze kuzitatua. Mchungaji amekaa mwezi wa kwanza kwenye chumba cha maombi, ghafla mwanamke ambaye wameanza wote chini, mwanamke ambaye alikuwa anaomba naye, mwanamke ambaye alikuwa anafunga naye, mwanamke ambaye alikuwa anasafiri pamoja kwenda kwa watumishi wa Mungu, walisha kwenda mpaka kwa Makandiwa kwenda kumwona mtumishi wa Mungu akiwa pamoja hivi Zimbabwe kwa Makandiwa. Wameenda kwa Makandiwa Zimbabwe kumuona, awape directions za huduma na kila kitu. Wakiwa wawili wamepambana wote, upendo ni mwingi sana. Nataka tujue kama dunia haijadizainiwa kukufavor, hata una upako vipi, dunia itakupiga tu matukio ukate tamaa. Mtumishi huko huko anamtafuta Mungu kwa bidii, anamtuma msaidizi wake kwa mke wake. Mama ameshindwa kukaa mwezi mzima bila mume, anaanza kumtengenezea mazingira mtumishi, msaidizi wa mchungaji wa mume wake, ya kulala naye. Kijana watu anajitahidi kukwepa vilivyo, anajitahidi kweli kweli, lakini mwisho wa siku tamaa inamzidi, anaamua kulala na mke wa mchungaji wake au mke wa baba yake wa kiroho. Mtumishi wa Mungu hajui, hana taarifa. Dogo ni mwaminifu kweli kweli, akitumwa anafanya kila kitu, akitumwa anafanya kila kitu kwa wakati, lakini ruti zikawa zinaongezeka kwa sababu ilikuwa kila baada ya siku mbili aende kuangalia mzee anaendeleaje na kumuuliza kama kuna maelekezo yoyote Mungu amesemesha aje atoe. So kwa sababu tayari alishaaga kwamba hata kuwepo nyumbani, atakuwepo kwenye eneo la maombi, kanisani huko kwenye chumba cha maombi ndani, kanisani tu hapo hapo. Kijana anahamia kwa mama mchungaji, anakaa pale. Watoto wako boarding school, ni mmoja tu. So jamaa yuko pale kama mume sasa. Ingawa ni nguvu ya mama, hakuwahi kuleta tamaa, ni nguvu ya mama. Mama amemshawishi kweli kweli. Mtumishi watu wanaomba huko na kila kitu na kila kitu. Anasema, ananiambia nabii, ningekuwa mwepesi ningenywa sumu nikiwa kwenye chumba cha maombi. Anasema nina uhakika ningehukumiwa kwa kujiua, lakini roho yangu ingeenda mbinguni. Yaani nafsi, yeye anasema nafsi yangu hii au mwili wangu ningepata tu adhabu ya mateso ya wakati huu, lakini kuna namna Mungu angenihurumia kwa sababu sijui, kwa sababu ya tamaa yoyote ile, ni maumivu yasiyovumilika. Mke anatembea na msaidizi wa mchungaji. Jamaa yuko kwenye maombi, ghafla anaona sura inaingia nyumbani kwake usiku, anashiriki na mke wake kwenye maono. Alafu anamuita kijana wake, anamuuliza. Kijana anakataa, anamwambia hamna baba, mimi mbona mimi naenda sijakuta mtu. Hajaonyeshwa sura, sijakuta mtu. Jamaa anaenda kuomba, anasema ni ndoto mbaya, ni mbinu za adui zinavunja moyo. Jamaa anajikongoja, anatoka kwenye maombi, anakuja anakaa na mke wake, anamwambia mke wangu, nimeona hiki kitu sikielewi, kina maana gani? Mke anaapa kwa miungu yote, anasema mimi nikusaliti wewe, mimi naanzia wapi? Mimi simjui Mungu tunayemtumikia, siogopi adhabu ya Mungu. Mimi mume wangu huko kwenye maombi ndio unakuja na maono ya ajabu namna hii, unaniwazia haya mimi. Dada analia kabisa. Mchungaji anamwomba msamaha, na nabii anamwomba msamaha, nisamehe mke wangu, ni vile nimeona, sina kumuuliza, ni wewe. Nimemuuliza msaidizi, anasema hakuna shida yoyote, maana hujaripoti kesi yoyote kwake, na wewe umeniambia hamna shida, basi mimi narudi kwenye maombi. Siku 90 zikisha tarudi. Anasema baada ya mwezi mmoja na ndo alikuja akaondoka.
Mama akaanza kuonyesha dharau kanisani, kumtangaza yule msaidizi kama ndo mtu wa heshima. Baba hayupo, kwa sababu mwenye kauli ni huyu na kila kitu, anampa na vivyo vyo pale vya hapa na pale. Baba hana mtu wa kumpa taarifa. Mtu pekee wa kumpa taarifa ni nani? Ni msaidizi. Msaidizi kakamatwa na mama. So mchungaji huko kwa hajui kinachoendelea. Mama anapanga safu yake vizuri. Wazee, wanawake. Tumeishi kwenye maombi na nini na nini. Siku hiyo tena Mungu akamtembelea tena. Mungu akamwonyesha tukio la ajabu sana. La ajabu sana. Mafuriko ni mengi sana. Kuna watu wawili mbele yake, anatakiwa aokoe mmoja. Alikitazama mbele anamuona mke wake na msaidizi wake. Ndoto ambazo haziendani kabisa. Ya kwanza aliona mtu anaingia nyumbani kwake na analala na mkewe, ila sura imefichwa. This time anaona kuna mafuriko, yani kuna maji mengi. Yeye amefanikiwa kuvuka na ana uwezo wa kumsaidia mmoja kati ya wawili. Sauti inamwambia, unamuokoa yupi kati ya hawa? Bado haelewi. Ni ngumu kuelewa. Hivi hiyo ndoto na mambo ya zinaa vinahusiana vipi? Hakuna. Mchungaji anasemaje? Ni msaidizi wangu, siwezi kumwacha. Ni mke wangu, siwezi kumwacha. Nipeni namna nisaidie wote. Akamwambia chagua mmoja. Jamaa anasema anyway, msaidizi anaweza nikateua mwingine pale pale kanisani. Huduma ikaendelea. Vipi kwa habari ya mke wangu? Ndio naweza nikawa mwingine, lakini haitakuwa kama msaidizi tu. Mimi namuokoa mke wangu. Anapiga hatua kwenda kumuokoa mke wake. Kabla hajamfikia mke wake, mafuriko amempitia, amebaki msaidizi wake. Analia kwa uchungu akiwa kwenye maono. Maono anakatika pale. Anamwita msaidizi wake, nimeona wewe na mama mko kwenye taabu fulani. Mimi nina uwezo kuokoa. Mungu ananiambia niokoe mmoja. Nikachagua kumuokoa mke wangu, nikuache wewe. Lakini cha ajabu, mke wangu akaenda na maji ukabaki wewe. Kuna changamoto hapo unapitia yoyote? Hapana. Mama kuna changamoto yoyote anapitia? Hapana. Mtumishi watu ile ndio inamuumiza. Anakuja tena, anamkalisha mke wake na msaidizi wake. Nini kinaendelea wapendwa? Hamna changamoto yoyote? Hakuna. Kijana anatamani kufunguka, lakini anashindwa. Baba akatumia hekima moja. Akamchukua kwenye chumba cha maombi. Akamwambia tutakaa pamoja hapa siku mbili. Tutaomba pamoja hapa. Mtumishi wa mtu akaomba. Unajua mtu akiwa amefunga anakuwa mdhaifu. Anapelekewa chai ya moto kikombe kimoja kila baada ya siku mbili. Kila baada ya siku mbili. Kikombe kimoja cha chai kila baada ya siku mbili. So namuona mchungaji anavoombea kanisa kwa uchungu, anavoombea mke wake. Dogo akapata huruma ile ya kibinadamu. Akataka kujimaliza mbele ya mchungaji. Lakini akapiga hesabu, yuko kwenye maombi. Nikimwambia hili jambo mama amenitaka kimapenzi na nimekuwa nikilala naye, itakuwaje? Siku mbili zilivyoisha, dogo akarudi. Siku zinaendelea. Miezi inaenda, hajaacha kumpelekea huduma. Akapanga usiku kwamba kesho ndio siku ya kumpelekea mzee mahitaji kule. Nikifika nitamuomba kwamba sitakuwa nakuja mimi, anakuja mtu mwingine, alafu mimi naondoka. Nasafiri naondoka. Siku anafika kwa mzee ili aondoke, kama mzee katika stori za kawaida tukamwambia, fulani, umekata tamaa eh? Akamwambia kwa nini baba? Naona tu moyo wako umekata tamaa, ni kama umevunjika moyo hivi. Una shida na hela nikupe au shida ni nini? Akamwambia hamna baba, niko tu sawa. Akamwambia hamna, umekata tamaa. Unaona mimi nilivyo hivi eh? Nimekuwa na watu kama wewe wengi kweli wameondoka, ila mimi nipo kwa sababu sikukata tamaa. Na wewe unaweza ukapanga kuondoka uniache, mimi nitabaki, sitakata tamaa. Hebu niambie, umepanga kuondoka afu unapigwa hilo tukio na hujamwambia mtu, unafanyaje? Dogo akaa kwenye hali ngumu. Mama sasa akatumia mbinu hii ifuatayo: endelea na mimi, la sivyo namwambia babako ulivyokuwa unakuja hapa kuchukua mahitaji ulikuwa unanitaka. Dogo ameingia kwenye kifungo, anampenda babake, amemkosea, mama yake naye amemgeuza kuwa mtumwa. Dhambi inakufanya unakuwa mtumwa. Dogo inabidi awajibike sasa, kwa sababu analazimika, ila ana furaha. Siku zikakamilika, tumeshakamaliza maombi, akiwa mdhaifu kweli kweli akarudi. Ameagiza ibada kubwa, watu wameletwa pale, watu wa hali zote na nini. Kuna dada mmoja huko nyuma ambaye kanisani kote hawamzingatii, alikuwepo kuwepo tu, hana cha maana cha kuleta kanisani watu wamsikilize, yupo tu huko. Mdada katikati ya ibada zinaendelea, uponyaji unaendelea, Roho Mungu akamuingilia, akaanza kunena kwa lugha, nena kwa lugha kweli kweli, baadaye akaanza kutafsiri. Toa picha kama ilivyo, kama ilivyo. Mungu amekusudia kuinua watu wa kanisa hili, lakini mama wa kanisa hili amegeuka kuwa mwiba, ameamua kuharibu kanisa.
Sasa kumbe sio tu kijana msaidizi peke yake. Kumbe kuna wengine ambao mama kuna kipindi alikuwa anamuona baba karibu na mabinti katika hali ya kuwasaidia, yeye akahisi basi pengine wanatembea na wale mabinti. So mama naye kumbe alikusudia wale watumishi karibu, vijana karibu na baba wale, akatembea nao pia. So dogo alikuwa anajua yuko peke yake, kumbe kuna madogo, madogo, madogo wengine. Na ni mama ambaye akishika mic akihubiri utapenda, utafurahi. Mchungaji akazima. Huduma uponyaji ikaishia pale. Mchungaji akazima. Huduma ya kwanza na kila kitu kikaendelea. Lakini kuna mzee mmoja mwenye hekima akasema mlango ufungwe, asitoke mtu yoyote. Mtumishi akapata huduma ya kwanza akarudi. Rudi akashika mic. Akashika microphone mchungaji. Akasema nimetumika kwa uaminifu hapa. Kama kuna binti miongoni mwenu ambaye niliwahi kumtania au hata kutembea naye au kwa vyote vile, ajitokeze aseme. Lakini mama, umenikosea kiasi hiki. Wewe ambaye unajua tulikotoka, gharama tuliyolipa kufika hapa, umenikosea kiasi hiki. Maono yakaja. Mke na msaidizi, unamwokoa yupi? Anamwita kijana wake, akampiga magoti, akamwambia nimekusamehe, naomba na mbingu zikusamehe. Kwa sababu kijana ilibidi aseme ukweli. Sasa sio mimi, sikuwahi kutaka. Mama ndo alinisababishia haya. Wale vijana wengine mchungaji akawaita, wakaeleza kusema ni mama amenisababishia. Akaombea rehema. Mchungaji akaweka microphone akaondoka. Kumbukumbu za mwisho ambazo yeye anasema sikumbuki kama nilitumia zaidi ya masaa 3 kwenye lile eneo. Nilienda nyumbani, nikachukua nguo, nikaondoka. Hivi ninavyoongea nina miaka 3 sijarudi. Sijaonana na mwanangu, sijaonana na mtu yoyote. Nimechana line na kila kitu. Niliposikia ushuhuda wa mtu ambaye mjomba wake alimfanyia mambo ya ajabu, nikachomwa moyo wangu, nikasema mchungaji, nirudi au nifanyeje? Unashaurije? Nikamuuliza naweza nikashare ujumbe? Akasema share tu ujumbe, kwa sababu hutataja jina la mtu yeyote. Share ujumbe. Roho yangu ikaniuma sana. So hayupo nchini, ameondoka, hayuko Tanzania kabisa, ameondoka. Aliyemuumiza na kusababisha maumivu ni mwenzake wa karibu. Usaliti. Kuna somo nimefundishwa hivi karibuni kuhusu wanawake. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, mwanamke hachiti ili kuchiti. Mwanamke akichiti ameamua. Yaani mwanamke sio mtu wa tamaa. Sio mtu wa tamaa. Maana yake mpaka ameamua kuchiti ameamua. Jamaa anajiuliza, nimekosea nini? Anamuuliza mke wake kabla hajaondoka, anamuuliza mke wake. Mke wake anamwambia kwamba ubize wako na Mungu. Ubize wako na Mungu. Mimi nakuhitaji ubize na Mungu. Ubize wako na Mungu ndio umesababisha. Imagine ndio sababu kubwa ambayo mama ameamua kufanya ujinga. Okay, ubize wa Mungu ndio huyu na huyu na huyu. Basi kama okay umeamua kufanya dhambi sasa, si ukafanyia huko nje mbali kabisa huko ambako watu hawakujua ni mchungaji. Ndio fanya na washirika humo. Tumishi. Hajui kanisa linaendelea au limekufa, hana taarifa kwa sababu kutoka pale aliacha kila kitu, aliacha line na kila kitu. Akaondoka. Ndola. Ndola ni wapi? Ndola. Yuko Ndola. Zambia. Yuko Ndola. Yuko Zambia. Toka alivyoondoka Zambia, toka kwenda Zambia hajarudi mpaka leo. Anasema natamani kurudi, lakini namtazamaji ni mwanamke. Na niko kwenye kifungo, siwezi kuoa. Nashindwa, maisha yamefika mwisho. Na kibaya zaidi ambacho sasa ndio kibaya ambacho mimi kinaniumiza, alishamwacha Mungu. Anasema namsikia Mungu bado, lakini sina ujasiri kwa sababu baada ya pale nilimchukia Mungu, kwamba Mungu natenga muda nikukaribie wewe, familia yangu inaharibika. Akakata tamaa. Nimekwambiaje, dunia haijatengenezwa kukufavor, nikukubamiza kila eneo, ukate tamaa. Waza mtu ambaye alikuwa anatumiwa na Mungu, sasa hivi ninavyoongea nakwambia hata kanisani siendi. Kitu pekee ambacho kimeshindikana ni ile kurudi duniani moja kwa moja, yani kwamba moja kwa moja sasa rasmi siwezi. Na nasema ukweli, nasema sijawahi kunywa pombe, ila nimekuwa mtu ambaye nina chuki na Mungu. So kibidi Mungu ni upendo. Najua Mungu ni upendo, lakini nafsi yangu inakataa. Alishindwa kunitengenezea familia yangu. Alishindwa kumlinda mke wangu. Namchukia yule mwanamke, lakini wakati mwingine nawaza pengine labda ni shetani. Kwani Mungu alishindwa kunitetea?